Ikulu ya Urusi imearifu kuwa Rais Vladimir Putin amefanya ziara katika mikoa ya Kherson na Luhansk mashariki mwa Ukraine inayokaliwa na Urusi na alikutana na makamanda wa vikosi vya Urusi katika mikoa hiyo. Mkanda wa video uliochapishwa na Kremlin umemwonyesha Rais Vladimir Putin akiwa katika mazungumzo na makamanda wa jeshi la Urusi katika makao makuu wa vikosi vinavyopigana nchini Ukraine. Mkuu wa jeshi la angani Luteni Jenerali Mikhail Teplitsky ni miongoni mwa maafisa wa ngazi za juu waliompokea Putin, kwa mujibu wa taarifa ya ikulu ya Kremlin iliyochapishwa Jumanne, bila kueleza ziara hiyo ilifanyika lini. Ingawa hii ni mara ya pili kwa Rais Putin kutembelea maeneo ya Ukraine yanayodhibitiwa na Urusi, ni mara ya kwanza kufika katika mikoa ya Kherson na Luhansk ambayo Urusi haidhibiti kikamilifu. Tangazo la Kremlin limesema kuwa Putin aliwatakia wanajeshi wa Urusi sikukuu njema ya Pasaka ambayo Wakristo wa madhehebu ya Orthodox waliisherehekea Jumapili iliyopita. Ukraine imeikosoa vikali ziara hiyo ya Putin, huku Mikhail Podolyak ambaye ni mshauri wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky akisema imedhihirisha kwamba uwezo wa Putin kujidhalilisha hauna kikomo. Hayo yakijiri, kamanda wa majeshi ya nchi kavu ya Ukraine Oleksandr Syrskyi amesema kupitia taarifa kuwa mapigano makali yameendelea katika mji unaopiganiwa vikali wa Bakhmut, akiongeza kuwa Urusi inatumia ndege za kivita zinazowalenga wanajeshi wa Ukraine kwa mizinga mizito. Taarifa za hivi karibuni zinabainisha kuwa Urusi inadhibiti takriban asilimia 80 ya mji huo baada ya miezi kadhaa ya mapigano. Nje ya uwanja wa vita, juhudi za kidiplomasia nazo zinaendelea. Ukraine imekaribisha leo juhudi za Brazil za kutaka kuchangia katika usuluhishi wa mzozo baina ya Ukraine na Urusi na kuongeza kuwa bado haijaona mpango mwingine wa amani ambao shirika la habari la Bloomberg limesema kuwa Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ananuia kuwasilisha kwa China kama msingi wa mazungumzo baina ya Urusi na Ukraine. Wakati huo huo, Marekani na Brazil zimetupiana lawama kuhusu vita hivi vya Ukraine baada ya rais wa Brazil Luiz Inacio Lula da Silva kuituhumu Marekani kuchochea vita hivyo kwa msaada wa kijeshi inayopatia Ukraine. Msemaji wa Baraza la Usalama wa Taifa la Marekani John Kirby amesema kuwa kauli hiyo ya Rais Lula amekariri kama kusuka propaganda ya China na Urusi bila kujali uhalisia wa mambo. Hata hivyo, waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov aliyefanya ziara nchini Brazil Jumatatu wiki hii amesifu mtazamo wa nchi hiyo mwenyeji wake, akisema kwamba nchi hiyo imetambua kilichopo chanzo cha mzozo huo.